Wengine walishafika Tanzania pale Kalemi, wanaona iko nzuri sana. Na hii mkutano ni mkutano mkubwa na nzuri sana, nitawaomba iwe kama cadre de concertation, ile cadre de concertation sijui Mswahili, iwe sehemu yenye tutaanza kuongea kila siku na kumaanisha tena biashara vyetu viende mbele, na isiwe tu Kigoma wala Tanzania, iwe yanzi kwe na mzunguko, iwe Kalemi, iwe Sud Kivu na mahali pengine. Itatusaidia sana. Na sisi kule Tanganyika, kule Kongo, tuna mkutano mkuu itaanza pale Kalemi on 27 on May ya hii mwaka, hiyo tunaita Expo Beton, na rais wetu anakujaka pale, Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anafikaka kwa hiyo mkutano. Mheshimiwa, utaniruhusu ni wa invite mufike pale muone madini na makampuni zote tunazo, ile tawasaidia watoka Tanzania kufanya biashara yao na DRC. Mungu awabariki, awabariki tena, tunawashukuru.
Hayo makofi hayatoshi tafadhali kwa gavana wa Tanganyika. Tunakushukuru sana. Na kama tukiendelea kuwa na forum za namna hii mbili tatu, Kiswahili yako itanyoka, sio na wasiwasi kabisa. Umejitahidi sana. Muongezeni makofi jamani gavana. Fanya kazi nzuri. Aya, nimetaarifiwa pia gavana wa Kivu, South Kivu, aje asalimie kwa kifupi sana. Karibu. Makofi mengi tafadhali.
Excellence, Monsieur le Premier ministre de la République Unie de Tanzanie, chef du gouvernement.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiongozi wa serikali ya Tanzania.
Mbele ya yote nipenda nipige asante sana na mimi saa mwenzetu Kiswahili yangu haiko bien, mais ndapima tu. Napigia kweli government ya Tanzania kupitia Son Excellence President Samia Suluhu, President wa Burundi Evariste Ndayishimiye na President wa DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na wananchi wote wa Tanzania, Burundi, Kongo, asante sana, kwani muko munatusaidia kuleta amani kwetu. Inakuwa miaka mingi bakaka yetu badada yetu wa Tanzania wako wanakuwa kupigana vita kule, wanafariki, wengine wanaacha maisha kule. Vraiment asante sana. Jina ya province yangu ya Sud Kivu tunapiga asante sana. Ya lazima hapa, kama agizi mwenzetu alitoka sema, kama hatuna amani hatuwezi ikala hapa, hakuna business. Na ndio maana tunaomba mnaona kama kuku agreements tatu zinatoka kuwa sign between Rwanda and DRC. Ile agreement moja ilikuwa sign Doha, Qatar, ingine ilikuwa sign Washington, US, na ingine inatoka iko inakuwa sign hapa hivi tuko nasumulia Geneva, Switzerland. Tunawaomba kweli mfanye pressure kwa DRC, but mfanye aussi pressure kwa Rwanda. Juu inaomba Rwanda atoke, force zake zitoke ndani ya Congo kusudi business ifanyike mzuri. Tunaomba vraiment mtusaidie kwa ile iko ya lazima sana. Sasa Congo kuna opportunities nyingi sana hapa South Kivu Province. Mie niko na over 13 millions inhabitants na wao wote ni wa consumers. Ni kusema kama business iko nyingi sana. Sitarudi, tuna gold, copper, diamond, tuna lithium, tuna cobalt, tuna manganese, oil na hii port yetu ya Kalundu hii inatuconnect na ya Kigoma hapa, njo port ya pili mu DRC mzima, kisha hii ya Matadi.
Na njo ile port ya kwanza deep water mwa hii sub-region yote. Ni kusema kama kweli you are almost welcome to make business. Namaliza kusema kama measures tulikamata kama government ya South Kivu ni ku reduce taxes for all new business comers, suppress all these administrative complications. Tulifanya aussi measure ingine ya kusema mtu yeyote mwanakuya digitalize our all financial arrangements na kufanya bancarization. Sasa hapo, wandugu wapenzi, ni kusema kama tunapigia watu wote asante sana, na tunataka Watanzania wote wako wanakuya watakuwa wanaingia bila complications, na Wakongomani wote wenye wanafanya business huku nao wafanye business huku hapa Tanzania bila complications. Hapa document yetu yenyewe inaelekea ni tunaomba nini, tutaipresent leo leo kwa wakubwa hapa. Asante sana ndugu wapenzi.
Nadhani hayo makofi hayatoshi, tafadhali tuongeze makofi mengi sana. Tunakushukuru sana gavana wa Kivu Kusini kwa wasilisho lako hilo maridhawa, na linaendelea kutoa fursa kwa wawekezaji wengi sasa kutoka Tanzania kutumia fursa hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapokaribia kabisa kuhutubia hadhara hii, naomba tuwasikie sekta binafsi kwa sababu wao ndio driving force ya mambo yote ambayo tunayaongea hapa. Ningeomba niweze kumkaribisha Vincent Minja, Rais wa Tanzania National Chamber of Commerce, ili aweze kutoa wasilisho lake kwa kifupi sana. Karibu sana Mheshimiwa Minja. Makofi mengi kati anakuja hapa mbele.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba na viongozi wote ambao mko hapa, mawaziri, manaibu gavana wa kutoka Kongo, asubuhi ya leo tumeongea mambo mengi sana, hasa ya kuhusiana na kuimarisha biashara kati ya Kigoma na Tanzania. Na kama gavana alivyosema pale South Kivu ambaye nilikuwa naye asubuhi, kuna mambo mazuri sana, na sisi kama Chemba ya Taifa ya Biashara tunachukulia kama mkoa wa Kigoma ni mkoa wa kimkakati, na tutafanya kila namna, tutahakikisha kwamba tunakwenda kwao kama ambavyo wametushatualika asubuhi, na wao tutawaomba waje hapa kwetu. Na vile vile kuna forum ambayo tunafanya kila mwaka. Mwaka jana tukufanya, tunategemea tutaifanya mwaka kesho, kubwa ambayo inawaleta wafanyabiashara wote wa hizi nchi za jirani pamoja na Watanzania kukaa pamoja na kujadili mambo mbalimbali ya kibiashara. Nimefanya vile vile mkutano jana kidogo na katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi, akanipa ABC za serikali, juhudi ambazo imefanya. Naamini kwamba tunakwenda twenda vizuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuombe sana wewe ukiwa kama mratibu mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya ambayo yamezungumzwa hapa na yale ambayo sisi tunayo tumezungumza na wawekezaji kutoka Kongo na wafanyabiashara kutoka Kongo na magavana, tutakuandikia kwa ajili ya kuangalia way forward. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa kujitoa kuja, tunakuona kila mahala unakwenda, kila siku na mifanya mikutano mbalimbali na wananchi, unasikiliza wajasiriamali, Na tunaamini kwamba serikali ya awamu ya sita tangia imeingia kumekuwa na improvement kubwa sana kwa mazingira ya biashara. Na mimi kama rais wa Chemba nafikiri huu ndio wakati sahihi wa kwetu sisi wafanyabiashara agenda zetu kusikilizwa kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiona tunakuja kwako ni kwa sababu wakati huu ndio wakati sahihi kwetu sisi kama chemba ya wafanyabiashara, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa political willing, anapenda wafanyabiashara na wawekezaji. Wewe mwenyewe nimekuwa nikufuatilia kwenye ziara zako zote, unaongelea hivyo hivyo. Waziri wetu wa uchukuzi kwa hapa amekuwa akifanya mambo juhudi kubwa sana za kufungua nchi. Nimekuwa nikiongea sana na wizara yake kupitia katibu mkuu. Vile vile waziri wetu wa plani na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amekuwa mstari wa mbele sana kuweka mazingira mazuri ya biashara, na sisi kama sekta binafsi tumekuwa tukishirikishwa sana. Kwa hiyo tunaomba mlango wenu wazi, tutakuja sana kwenu kwa sababu tunaona huu ndo wakati sahihi wa kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yanakuwa mazuri, hasa na kwenye agenda za serikali hasa ya Dira 2050. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi unayoifanya nzuri ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa kwenye mazingira mazuri ya kufanya biashara na kuvutia wawekezaji wengi sana. Tunaamini kabisa kwamba tukifanya hivyo kama nchi tutafika mbali na tutapata maendeleo kwa haraka sana. Bila mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio kwa umuhimu, lakini najua tumekualika kwenye tukio letu la mwaka la tarehe 29. Naamini kwa uchapakazi wako huu hapa, naamini utahudhuria. Barua ilishakwenda kwenye ofisi yako muda mrefu sana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutakutana Serena tarehe 29 na tutaongea mambo mengi sana ya kuhusiana na biashara. Asante sana na kushukuru sana. Tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Suluhu Hassan kwa juhudi ambazo anazifanya. Mwambie tunazijua juhudi zake na tunamuunga mkono, na sisi wafanyabiashara ni watu ambao hatuna dauti kwa sababu ya aliyoyafanya. Kama kuna watu ambao wako karibu na yeye na waweza kumsupport na hawezi kurudi nyuma, ni wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara kwenye kipindi chake tangia ingie mwaka 2021 kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Wafanyabiashara wanajua sana, hata kama hatujapata nafasi ya kueleza, lakini tunajua sana, na tuko tayari kusapoti serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ya nchi yetu sisi wenyewe kama Tanzania. Asanteni sana, washukuruni sana, asante.
Lui, en tant que président national de FEC tanzanien, et il a déjà eu des pourparlers avec nos excellences gouverneurs du Sud Kivu et du Tanganyika. Et là, il y a eu des points qu'ils ont soulevés. Et après tout, il va faire rapport au bureau de son Excellence, Monsieur le Premier ministre. Mais aussi, il montre combien de fois, dans un pays sans commerce, pas de développement. Alors, lui, en tant que représentant des commerçants tanzaniens, ils sont derrière leur président pour confirmer le développement qui est vraiment bien orienté. Et en cela, il encourage les fonctions et les rôles que joue le président de la République unie de Tanzanie, et il encourage ces idées et ils vont travailler en commun accord. Merci beaucoup.
Asante, makofi mengi sana tafadhali kwa Mheshimiwa Rais wa Chemba ya Biashara nchini Tanzania, ndugu Minja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijamkaribisha Waziri wa Uchukuzi aweze kukaribisha, naomba nitoe tangazo fupi. Wale ambao mnahangaika kurekodi tukio hili na simu, naomba msipate shida. Video zote na tukio zima linarushwa live kupitia YouTube channel na mitandao ya kijamii ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa unaingia tu YouTube unaandika Ofisi ya Waziri Mkuu, itakuja link na unaweza ukadownload clip yoyote utaikata. Kwa hiyo usihangaike kurekodi na simu yako.
Pour ceux-là qui enregistrent, hein, en utilisant leur téléphone, ne vous en faites pas, il y a les liens il vient de montrer que le bureau du Premier ministre tanzanien, et il y a les vidéos, toutes les vidéos seront là et on pourra toujours les télécharger sans problème.
Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa Kupitia peji za ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo unaweza ukadownload kule picha nyingi tu zitakazokusaidia.
Même sur les réseaux sociaux, et il y a autant de photos, vous pouvez toujours les télécharger sans problème, à tout moment. Pas de souci à ce point-là.
Kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niweze kumkaribisha Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kukukaribisha rasmi. Makofi mengi wakati Mheshimiwa Waziri anakuja.
Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Simon Sirro, Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Zainab Katimba, Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, waheshimiwa mabalozi wetu wa Burundi na Rwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Kigoma. Pili, ninakushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutenga muda wako kuja kutuzindulia kongamano hili la biashara la uwekezaji Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni heshima na furaha kubwa kwangu kuhutubia mkusanyiko huu muhimu katika kongamano la biashara na uwekezaji la Ziwa Tanganyika lenye kauli mbiu Kigoma kitovu cha biashara na uwekezaji ukanda wa Ziwa Tanganyika. Naomba kutambua michango wa pamoja wa taasisi zote na wadau mbalimbali waliofanikisha maandalizi ya kongamano hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama tunavyofahamu, mchango wa sekta ya uchukuzi katika maendeleo ya uchumi hauwezi kuepukika. Mfumo imara wa uchukuzi ni muhimu katika kuunganisha maeneo ya uzalishaji na masoko, kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa, pamoja na kusaidia ufanisi wa minyororo ya usambazaji. Kwa kutambua hilo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Uchukuzi imeweka msisitizo mkubwa katika kuboresha miundombinu na huduma za uchukuzi kama sehemu ya azma yake ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Katika kutekeleza hilo, ukanda wa Ziwa Tanganyika umetambuliwa kuwa eneo la kimkakati kwa uwekezaji kutokana na umuhimu wake katika kuunganisha Tanzania na nchi za jirani za ukanda wa Maziwa Makuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Uchukuzi inaendelea na utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya ujenzi wa miundombinu ya uchukuzi inayolenga kuimarisha muunganiko kati ya Tanzania na nchi za jirani. Moja ya miradi hiyo muhimu kwa ukanda wa Ziwa Tanganyika ni ujenzi unaoendelea wa reli ya kisasa SGR, hususan kipande cha kutoka Uvinza, Tanzania hadi Musongati huko Burundi chenye urefu wa takriban kilomita 282. Reli hii itaunganisha Tanzania na Burundi na baadaye itakwenda hadi kufikia Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Itakumbukwa kuwa tarehe 29 Januari mwaka jana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Burundi zilisaini mkataba wa usanifu na ujenzi na kampuni ya China Railway Engineering Group Company Limited kwa kushirikiana na China Railway Engineering Design Consulting Group Company Limited kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Ujenzi huu unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 60 ambayo sawa na miaka 5. Aidha, tunafarajika kuona maendeleo mazuri katika maandalizi ya kipande cha Gitega Burundi hadi Kindu huko DRC, na tunazipongeza sana serikali za Burundi na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Kwa kushirikisha kwa karibu Tanzania katika kila hatua maandalizi ya mradi huo. Ushirikiano huu ni muhimu katika kuhakikisha tunakuwa na uangalifu na muunganiko wa miundombinu ya reli katika ukanda wetu wote huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sambamba na miradi ya reli, Wizara ya Uchukuzi inaendelea na jitihada za kuboresha na kupanua miundombinu ya bandari pamoja na kutekeleza miradi ya ujenzi wa meli mpya ya mizigo katika Ziwa Tanganyika. Kwa ujumla, miradi hii inakwenda kufungua kiuchumi ukanda wa Ziwa Tanganyika, kwani itachangia kupunguza muda na gharama za usafirishaji na kuongeza ufanisi wa huduma hizo na hivyo kuongeza ushindani zaidi katika biashara na uwekezaji katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mafanikio hayo, Wizara ya Uchukuzi inaendelea kutekeleza hatua mbalimbali zinazolenga kuboresha miundombinu ya uchukuzi na utoaji huduma za usafiri wa abiria na usafirishaji wa mizigo. Katika kutekeleza hilo, tunaamini kwa dhati kuwa sekta binafsi ina nafasi muhimu. Hivyo tunaendelea kushirikiana na wawekezaji katika kuongeza rasilimali hususan za fedha za utekelezaji wa miradi, kuleta ubunifu na teknolojia na kuboresha ubora wa huduma tunazozitoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kuhitimisha, napenda kusisitiza kuwa sekta ya uchukuzi ni muhimili muhimu katika kuwezesha biashara, kuimarisha muunganiko na kuleta maendeleo endelevu. Kwa kushirikiana na wenzetu wa nchi za ukanda wa Ziwa Tanganyika, tunaweza kubadilisha ukanda huu kuwa kitovu imara cha uchumi chenye ushindani na kinachotoa manufaa halisi kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninaomba nikukaribishe utufungulie kongamano letu la biashara na la uwekezaji la Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Naomba sasa tusimame tafadhali ili tuweze kumkaribisha. Makofi mengi sana wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anasogea. Makofi hayo hayatoshi, naomba tuongeze makofi wana Kigoma na wageni wetu kwa ujumla.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote
Tukae. Waheshimiwa wakuu wa ujumbe kutoka kwa jirani zetu wa DRC pamoja na Burundi, Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, waziri wetu wa uchukuzi, Mheshimiwa Zainabu Katimba, mbunge, naibu waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa wageni walioongozana na ndugu zetu kutoka nchi za jirani, Profesa Godius Salter Kahyarara, katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi, pamoja na makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu ambao wamehudhuria shughuli yetu ya leo, Inspekta Jenerali wa Polisi mstaafu Mheshimiwa Balozi Simon Sirro, mkuu wetu wa mkoa, pamoja na timu yako yote ya mkoa ikiongozwa na katibu tawala wa mkoa, viongozi waandamizi wa serikali, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, pamoja na viongozi wote wa chama, nikitambua mjumbe wa halmashauri kuu pamoja na katibu na kamati za siasa, viongozi wa vyama vya upinzani, nikitambua kiongozi wa ACT anatokea huku ZZK, sijui leo yupo, mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ambaye amewakilishwa na Profesa Joyce Ndalichako, pamoja na wajumbe wote wa kamati na wabunge waliohudhuria leo, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kigoma mjini, mbunge wa mjini aka Baba Levo, pamoja na wabunge wote walioko katika tukio hili la leo, wanaowakilisha katika nchi za jirani, Waheshimiwa mabalozi kutoka nchi za jirani wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania, viongozi wetu, mwenyekiti wa bodi ya TanTrade, rais wa chemba ya biashara hapa Tanzania, mwakilishi wa Azania Bank, Daktari Latifa Mohamed Hamis, mkurugenzi wetu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara, na wakuu wengine wa taasisi kama nilivyosema mwanzo, ikiwa nimemwona ndugu yetu Eric pamoja na wenzake, wageni waalikwa, invités distingués, mesdames et messieurs, tous les protocoles sont respectés. C'est un grand honneur de vous voir en République unie de la Tanzanie. Maintenant, permettez-moi de continuer en Kiswahili parce que le français est très difficile pour moi. C'est ça? Merci beaucoup alors. Na mimi niungane na watangulizi walioongea kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo tukiwa wazima wa afya njema.
Je suis de commun accord avec mes précédents intervenants qui ont remercié l'Éternel Tout-Puissant de nous donner la bonne santé aujourd'hui.
Nitumie fursa hii kuwapongeza Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Uchukuzi kwa usimamizi mzuri na jitihada walizofanya kuandaa kongamano hili la muhimu.
Je saisis cette opportunité de remercier tous les partenaires et bienfaiteurs qui ont fait à ce que ce forum puisse se tenir aujourd'hui.
Na kabla sijaenda mbali, mniruhusu niwaletee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wenzake wakuu akiwemo Makamu wa Rais na Rais wa Zanzibar. Anatambua kuwa leo tuko hapa. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana na anawatakia kila laheri.
Permettez-moi de vous faire parvenir les salutations provenant de la présidence, parce que la présidence sait que nous sommes ici et maintenant à 16 heures. Merci beaucoup.
Mheshimiwa Rais amenituma niwaambie kuwa Kigoma si tu kuwa ni mkoa wa pembeni kama ilivyokuwa zamani, sasa ni mkoa wa katikati unaounganisha biashara kati ya Tanzania na nchi za jirani.
Son Excellence, Madame la Présidente, a souligné que Kigoma, ce n'est pas, comme on l'a toujours dit, que c'est la fin du rail, mais c'est un centre commercial.
Ninatambua kuwa mkoa wa Kigoma na ukanda wa Ziwa Tanganyika una fursa nyingi za kiuchumi ambazo bado hazijatumika kikamilifu.
Je reconnais à haut que la province de Kigoma et ses environs est un centre vraiment important de commerce, mais ces opportunités ne sont pas encore tous bien exploitées.
Hivyo kongamano hili ni muhimu sana miongoni mwa mikakati ya kuwezesha mkoa na ukanda huu kuwa kitovu cha biashara na hivyo kupiga hatua zaidi za kimaendeleo.
Alors pour dire que cette conférence est un endroit vraiment très important pour activer l'application de ces opportunités-là qui sont devant nous pour le développement de l'économie de la Tanzanie et des pays frontaliers.
Kwa hiyo ndugu washiriki, mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa ya kimkakati kibiashara na uwekezaji hapa nchini na kwa nchi za jirani.
En tout cas, la province de Kigoma est une province qui est capable et qui est dans le plan économique un endroit où tout pourra se faire, surtout le développement commercial.
Sote tunatambua kuwa mkoa huu umeshika sehemu kubwa ya Ziwa Tanganyika ambalo ni lango kuu la biashara kwa nchi za Burundi kupitia bandari ya Bujumbura na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia bandari ya Kalemie na Moba.
Nous tous sommes témoins que la province de Kigoma occupe une grande partie au bord du lac Tanganyika qui pourra permettre la bonne marche des activités commerciales.
Katika mkoa wa Kigoma tunayo bandari kubwa ya Kigoma ambayo kwa zaidi ya miaka 100 imekuwa kiunganishi kikubwa cha biashara na uwekezaji ndani na nje ya nchi yetu.
Il y a plus de 100 ans que la province de Kigoma, et à travers son port ici, a toujours facilité le transport pour les marchands.
Na sasa kwa kauli ya mkuu wa mkoa wa Kigoma, Inspector Jenerali mstaafu, alivyosema, Kigoma ndio mwanzo wa reli kuelekea nchi za jirani, na sasa itakuwa mwanzo wa reli pia kuelekea kanda ya kati.
Alors, comme la devise de son Excellence Monsieur le Gouverneur, que Kigoma c'est la fin du rail, mais Kigoma c'est le début pour aller de l'avant pour l'East African Community.
Nimemwelewa, ukiwa Kigoma ukitaka kwenda nchi za jirani kwa reli utaanzia Kigoma, na ukiwa Kigoma ukitaka kwenda Dodoma na Dar es Salaam unaanzia Kigoma.
Alors, pour les trains de transport de rail, on va toujours passer par Kigoma, mais pour aller aussi ailleurs, on part aussi de Kigoma.
Ndugu washiriki, ukanda wa Ziwa Tanganyika kwa ujumla wake una fursa kubwa ya kupiga hatua kibiashara na uwekezaji ndani na nje ya nchi, hivyo kuleta maendeleo endelevu.
La province de Kigoma, vraiment, c'est un centre très important, hein, pour le développement, surtout pour les pays voisins ou bien les pays côtiers.
Ukanda huu una fursa zikiwemo usafirishaji, uzalishaji, uchakataji, kilimo, uvuvi, madini, utalii pamoja na viwanda.
Donc, toutes les procédures pour faciliter les commerces, tous les secteurs sont là et elles sont prêtes à être exploitées.
Ukanda huu ndio unaongoza kwa utajiri wa madini adhimu, critical minerals, duniani.
En tout cas, dans cette province, il y a vraiment beaucoup de matières premières et pourquoi pas la première dans le monde entier.
Na kwa sasa dunia inaelekea kwenye matumizi ya madini haya. Kwa hiyo hapa tuko kwenye ukanda wenye utajiri mkubwa.
En tout cas, nous sommes sur une très meilleure position parce que notre territoire ou bien notre région ici et la matière qui se trouve est vraiment souhaitée sur le plan mondial.
Kwa hiyo kutokana na umuhimu huo, hatuna budi kudumisha ushirikiano baina yetu pamoja na usalama katika maeneo yetu ili kuweza kufanikisha na kuwanufaisha wananchi wa maeneo yetu kutokana na rasilimali hizi.
Vu cette nécessité, nous avons vraiment tout besoin d'accroître, d'entretenir nos relations comme il se doit.
Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawashukuru sana wote ambao mmeshiriki katika siku hii ya leo, na ninawahakikishia kuwa umoja na ushirikiano huu kwa upande wetu wa Tanzania tutaendelea kuhudumisha kwa manufaa ya wananchi wa nchi zetu.
Au nom du gouvernement Au nom du gouvernement tanzanien, je déclare ici que nous sommes prêts à collaborer avec vous pour promouvoir le développement de nos pays.
Ndugu washiriki, kufanyika kwa kongamano hili la biashara na uwekezaji ni moja ya mikakati ya kuendeleza ukanda huu na kudumisha umoja na mshikamano wa kikanda.
La tenue de ce forum montre combien de fois nos projets économiques pourra aller de l'avant sans faille.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ina matumaini makubwa kuwa kongamano hili litakuwa ni jukwaa pekee la kujitafakari upya, kupanga mikakati na kujizatiti katika kutumia vyema fursa zilizopo kwa maendeleo endelevu ya wananchi wa nchi zetu na ukanda huu.
Le gouvernement tanzanien, sous l'impulsion de son président, croit fermement qu'à partir de ce forum, il y aura des réussites et des avancées sur le plan économique pour le développement de nos régions.
Tanzania Itaendelea na ukarimu wake kwa nchi za jirani pamoja na Afrika, kama ambavyo tunapoimba wimbo wa taifa huwa tunaomba kwanza Mungu aibariki Afrika, ndipo tunaomba Mungu aibariki Tanzania.
La Tanzanie sera toujours hospitalière et accueillir les visiteurs et investisseurs selon que nous chantons dans notre hymne national.
Tuna imani kuwa kongamano hili litafungua ukurasa mpya wa matumaini na mabadiliko ya biashara na uwekezaji katika ukanda huu wa Ziwa Tanganyika.
Nous croyons fermement que ce forum va ouvrir de grandes portes pour un meilleur développement dans notre région.
Niungane na waliotangulia kusema, gavana wa Kivu zote kusini na kaskazini, kwamba pasipo na amani hatuwezi kufanya biashara wala kuwekeza.
Je suis de commun accord avec son Excellence le gouverneur du Sud Kivu et son Excellence le gouverneur de Tanganyika qui ont déclaré que sans paix, on ne peut pas faire de développement.
Kwa ndugu washiriki, kwa kutambua umuhimu wa ukanda wa Ziwa Tanganyika kwa maendeleo endelevu, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kujenga mazingira rafiki ya biashara na uwekezaji.
Sachant l'importance qui loge dans le développement commercial, le gouvernement tanzanien est de l'avant pour mettre en œuvre l'application de la modernisation des infrastructures routières et lacustres pour permettre un bon déroulement des commerces.
Mikakati hiyo ni pamoja na kuhakikisha uwepo wa nishati ya uhakika, kutenga maeneo maalum ya viwanda na kanda maalum za kiuchumi, na pia kuweka vivutio vya uwekezaji ili kuongeza tija ndani na nje ya nchi.
L'application de ce projet, c'est pour permettre à ce qu'il y ait de l'énergie suffisante, mais aussi qu'il y ait des endroits favorables pour tout celui qui sera acteur dans le secteur économique.
Tanzania iko tayari kushirikiana na nchi jirani katika kujenga miundombinu inayotokea Tanzania kwenda nchi jirani, ikiwemo reli, barabara, bandari pamoja na vyombo vya majini ili kuweza kuhakikisha kwamba usafiri unakuwa rahisi kwa wananchi wa nchi zetu zote.
La Tanzanie est prête à collaborer et à moderniser les infrastructures pour permettre un bon transport, pour permettre la transparence et réduire les coûts, pourquoi pas réduire aussi le temps quant à l'application des activités commerciales.
Kwa mfano, kwa upande mmoja, serikali imeendelea kufanya mchakato wa ujenzi wa kivuko cha treni za kisasa kitakachokuwa mkoani Kigoma. Kivuko hicho kitagharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 68.
Alors, la République unie de Tanzanie est en train d'appliquer, de construire ou bien de moderniser la gare moderne et qui coûte énormément cher, mais qu'à cela ne tienne, elle est là pour appliquer ces projets et en finir.
Hatua nyingine, serikali inaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa ambayo tayari kwa upande wa Malagarasi kwenda Msongati jiwe la msingi lilishawekwa.
Aussi, le gouvernement tanzanien a commencé à lancer un autre projet de la construction de trains, du train moderne à partir de là où il vient de citer jusqu'à ce village-là burundais. Et cela est déjà, on a déjà fait la pose de la première pierre.
Kwa mujibu wa mkataba wa ushirikiano tuliosaini hapa hapa Kigoma,
Au nom du contrat qui a été signé ici à Kigoma,
reli hiyo itaendelea hadi kule DRC ambako kipande cha kutoka Burundi kwenda DRC kiko kwenye feasibility study.
ce projet de rail moderne va atteindre ou bien va arriver jusqu'à RDC.
Kwa ndugu washiriki, Niendelee kusisitiza kuwa sekta binafsi ni mdau mkubwa katika maendeleo na ni injini ya kuchochea utekelezaji wa ukuaji wa shughuli za kiuchumi.
Le secteur privé est vraiment très louable et très important pour le développement économique de la région.
Hivyo juhudi za makusudi ziwekwe kwenye kuhakikisha sekta binafsi inashirikishwa kwa kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara.
En tout cas, il y a à faire pour encourager le secteur privé à aller de l'avant.
Mifumo ya uratibu na usimamizi wa shughuli miongoni mwa nchi zetu ionyeshwe kuimarisha sekta binafsi na biashara, viwanda pamoja na kujenga uchumi shindani katika ukanda wetu wa Ziwa Tanganyika.
Que le système de transport et de développement du secteur privé soit vraiment considéré et aidé à aller de l'avant pour permettre à raffermir bien l'économie de notre région.
Sasa nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, ninapenda kuweka msisitizo katika masuala machache yafuatayo.
Avant de terminer mon exposé, je voudrais insister sur les points suivants.
Viongozi wetu na watendaji, wekeni mikakati ya kuwahamasisha wananchi wote kulinda na kuimarisha usalama pamoja na miundombinu yote inayojengwa ili kukuza biashara na uwekezaji katika ukanda wa Ziwa Tanganyika.
Que les autorités concernées puissent être sérieux et mettre des plans et projets qui pourront être favorables à nos investisseurs et qui pourra leur permettre de bien évoluer avec leurs activités.
Nimefurahishwa kuwaona wenzetu wa Azania. Nitoe rai kwa taasisi zote za kifedha kutumia fursa hii kukuza uwekezaji na kuendeleza biashara katika mkoa wa Kigoma ambao ni ukanda wa kimkakati katika Ziwa Tanganyika kwa ujumla.
J'encourage les gens de Azania, de Banque Azania et les autres secteurs ou bien agences de banque de mettre la main ensemble pour accentuer le développement économique de notre pays.
Kupitia kongamano hili tuweke utaratibu wa kukuza wigo wa ushirikiano na wadau wa kimataifa ikiwemo mashirika ya kimataifa, taasisi za fedha na wadau wa maendeleo.
À partir de ce forum, qu'il y ait des plans et projets consistants et qui pourront permettre un bon développement de tout ce que nous sommes en train de dire ici et maintenant.
Wenzetu wa TanTrade, fanyeni tafiti za uhakika na uchambuzi wa masoko ya bidhaa na kutoa taarifa hizo kwa wafanyabiashara ili kuongeza wigo wa masoko na kutoa fursa za kufanya biashara katika ukanda huu wa soko huru la biashara la Afrika.
Que nos amis de Tantrade fassent mieux et autant de recherches et pour permettre aussi que le développement aille de l'avant.
Ndugu washiriki, sina shaka yoyote kwamba mtakubaliana nami kuwa mafanikio ya kongamano la leo yametokana na kazi kubwa iliyofanywa na waratibu waandamizi na maandalizi yote ya wadhamini wa kongamano hili na ofisi zilizohusika katika kuandaa.
Sans doute, vous conviendrez avec moi que la réussite de ce forum dépend du courage et audace des organisateurs. Ils ont mis la main à la pâte et voilà pourquoi nous sommes ici sans faille.
Basi nitumie fursa hii tena kuwashukuru sana wote ambao mmedhamini na kufanikisha shughuli hii, nikiwa nimeambiwa mdhamini mkubwa ni Azania, Benki ya Azania, kwa mchango wenu mliofanya.
Je saisis cette opportunité pour remercier grandement les bienfaiteurs ou bien les financiers de ce forum et on me dira que c'est la banque Azania.
Natambua mchango wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, Bodi ya Sukari Tanzania pamoja na wadau wengine wote mlioshiriki katika kudhamini tukio hili.
Je reconnais l'apport des autres bienfaiteurs qui ont donné leur appui et avis favorable pour la réussite de ce forum.
Kwa hiyo, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimalize kwa mara nyingine tena kwa kuwatakia kila laheri
Chers participants, je saisis encore cette opportunité pour souhaiter à tout participant, vous êtes le bienvenu et le vœu le meilleur.
Na nitumie fursa hii kuwaomba wageni wetu, baada ya kuwa mmemaliza kongamano hili, msiondoke kabla hamjatembelea vivutio vilivyoko hapa Tanzania, ikiwemo hifadhi ya Gombe, Serengeti, Ngorongoro pamoja na Zanzibar.
Je voulais, avant de terminer mon exposé ou bien ce forum, je vais demander aux différents participants de ne pas quitter la terre tanzanienne sans pour autant faire ce qu'on appelle le tourisme dans différents sites et parcs, jusqu'à Zanzibar, si possible.
Mje mjionee na reli ya kisasa.
Pour aller aussi voir les SGR et la rail moderne.
Hakuna ulazima wa kwenda Ulaya kuona reli ya kisasa. Njoo Dodoma upande kwenda Dar es Salaam.
Il n'y a pas besoin d'aller en Europe. Arrivé à Dodoma, vous allez monter dans ce train-là moderne.
Na baada ya kusema hayo, napenda sasa kutangaza rasmi kuwa kongamano la biashara na uwekezaji la Ziwa Tanganyika nimelifungua rasmi.
Je déclare le forum est vraiment ouvert.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Merci beaucoup de m'avoir entendu et suivi.
Mungu ibariki Afrika.
Que Dieu bénisse l'Afrique.
Mungu ibariki Tanzania.
Que Dieu bénisse la Tanzanie.
Mungu ibariki Kigoma.
Que Dieu bénisse le Kigoma.
Mungu ibariki kanda hii ya Ziwa Tanganyika.
Que Dieu bénisse la région Tanganyika.
Merci beaucoup alors.
Asante sana.
Kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Naomba tusimame tafadhali, tufanye the biggest round of applause tukiwa tumesimama. Makofi mengi sana tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba yako, na naomba sasa tuketi tafadhali. Tunakushukuru sana kwa hamasa hiyo na kutuzindulia, lakini pia kutupa maelekezo ambayo tutayatekeleza ipasavyo. Kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio lililobaki ni la upigaji picha, na nitaomba nitoe tangazo hili ili lieleweke vizuri. Eneo la kupiga picha litakuwa ni eneo maalum limeandaliwa hapa mbele. Wakati Mheshimiwa mgeni rasmi anatoka, tutakuwa tuko nyuma yake, eneo la pale la kupiga picha, ila wengine naomba mbaki mkiwa mmeketi.
L'événement qui se suit, c'est la photo. Alors, pour ces prises de photos, les concernés vont sortir et les autres, vous allez rester ici pour éviter des déstabilisations ou bien des bruits.
Naomba kusisitiza tena, naomba tusitoke kwanza,
Il ne faut pas encore quitter la salle.
isipokuwa wale ambao watatajwa ndio watatoka na mheshimiwa.
Seulement ceux qui seront cités vont sortir.
Kundi la kwanza
Mtazamaji, Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Lameck Nchemba muda mfupi uliopita ametoka kumaliza kuhutubia umma huu uliojitokeza hapa katika jukwaa la uwekezaji na biashara la ukanda wa Ziwa Tanganyika, ambapo mataifa shiriki ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini Burundi, Rwanda, Zambia na wenyeji Tanzania, ambapo jukwaa hili linafanyikia hapa katika mkoa wa Kigoma. Mengi yamezungumzwa kuhusu umuhimu wa ukanda huu, ikiwa mojawapo ni utajiri wa madini ya